Karibu kwenye mahojiano yangu mimi na Ahmed Abdallah tuzungumze kuhusiana na football, tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye ligi yetu. Hii ni JembeSports, sisi tunazungumza michezo. Tunafahamu Azam leo atakuwa dimbani kwa wakiwa wageni wa Polisi Tanzania, lakini kwa upande wa Yanga wao jana wamepata alama tatu mbele ya Tanzania Prison kwa takriban miaka 3 Yanga kuwahi kupata alama tatu Benjamin Mkapa, lakini jana amevunja uteja huo. Simba Sports Club yeye tayari ameshajikusanyia alama zake tatu kule mkoani Tanga na tayari ameshamaliza mzunguko wake wa kwanza. Tunasubiri kwenye mzunguko wa pili itakuwaje, lakini pia atazungumzia kuhusiana na mbio za ubingwa wa ligi kuu na pia atazungumzia kuhusiana na waamuzi wetu, kwa maana ya marefa amekuwa akipigiwa sana kelele kwa kile ambacho wanakichezesha. Wengi wanasema wanajua, wengine hawajui, wengine wanafanya makusudi. Ahmed Abdallah huyu hapa, karibu tuzungumze naye. Ahmed Abdallah, mambo vipi? Kuna watu wamepata faida ya refali kuchezeshwa dakika 100 na kitu. Binafsi yako kitu gani kimekufurahisha kwenye ligi na umeona ushindani wa namna gani tukiwa tunaendelea kwenye mzunguko wa kwanza kumalizika?
Nafikiri tulikuwa tunakosa magoli, lakini kwa sasa naweza kukiri kwamba kunaweza kuwa kuna idadi nzuri ya magoli ya kufungwa. Magoli yanafungwa hayakosekani sana, lakini kitu ambacho kinaweza kikawa kinanifurahisha ni kipi? Labda inabidi nichukue muda mrefu sana kuanza kusema ni kitu kimoja kinanifurahisha.
Ama ushindani.
Ushindani unaweza ukawa unanifurahisha of course. Ni ligi ambayo imekuwa haitabiriki. Leo unaweza ukashinda tena dhidi ya timu ngumu na kubwa, alafu kesho unaweza ukapoteza. Ndicho ambacho kimeikuta Ihefu. Ihefu wao walikuwa wana unbeaten yao ya mechi 5, sasa imekwenda kuvunjwa baada ya kushinda dhidi ya Yanga. Yanga nao wameanza unbeaten run nyingine, tayari wameshashinda mechi moja. Hayo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinafurahisha, licha ya kwamba tunatamani wakati mwingine kuwe kuna mwendelezo mzuri wa matokeo, yani ile consistency ipo. Unapokutana na timu kweli ambayo iko chini, tuonyeshe kweli umekutana na timu ambayo iko chini, wewe una matokeo mazuri na una uhakika nayo. Unapokutana na timu ambayo iko juu, pambana kubadilisha yale matokeo, pengine ondoke na chochote kitu na utreat mechi kulingana na uzito wake, lakini usidharau mechi kwa sababu tu haina attention ya watu wengi. Ndicho ambacho nakitaka kukiona. Kwa hivyo kama Ihefu inasifiwa kuwa na wachezaji wengi haipati matokeo, inapaswa kuamka pale ambapo Yanga walipoteza mbele yao. Kwa hivyo mechi inayofuata angalau wangepata tasare, usipoteze alama zote. Hivyo inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa baadhi ya timu na inaweza ikaendelea kuwa rahisi sana kwa baadhi ya timu. Unaiona Singida Big Stars sasa hivi imekuwa na kama na uhakika fulani vya matokeo, imekuwa na uhakika wakati mwingine hata wa kufanya rotation kwenye kikosi chake. Unategemea kuona Brazil toka mwanzo wanafanya vizuri, lakini kuna siku wanaingia uwanjani pengine hawana hata Brazil mmoja na wanaendelea kupata matokeo. Kwa hivyo nafikiri ni hivyo tu.
Hamasa ya kwamba ukimfunga mtu fulani unapata kiasi fulani pia ndio inaongeza ugumu wa ligi.
Ni mambo ya kizamani, yani hamasa ni mambo ya kizamani. Nikiri kabisa, na ni mambo ya Kiafrika. Afrika kwetu ndo kuna mambo hayo na tunayaona mpaka hata kwenye timu za taifa, mataifa mbalimbali barani Afrika, hata kwenye michuano mikubwa kuna watu wanagoma wakati mwingine kwa sababu tu ya bonus. Tuondoke kwenye timu za taifa, turudi kwenye vilabu. Mchezaji anasajiliwa na club, jukumu lake la kwanza ni kutimiza kile ambacho anapaswa kufanya, si ndio? Maana yake, kwa maana ya kuwa reliable, patikana wakati wowote, kuwa na nidhamu, kufuata sheria na kanuni zote za taasisi ambayo imemwajiri, lakini tatu, kuwajibika pale ambapo anatumwa, hasa uwanjani. Na baada ya yote hayo, mwisho wa siku unategemea mchezaji atalipwa stahiki yake. Ulikaa mezani ukazungumza, mkabageni, mkakubaliana utalipwa kiasi fulani. Kile ndicho ambacho unakifanyia kazi. Isitokee mbali na mshahara utahitaji tena atokee mtu mwingine nje aweke mzigo, akupe hamasa, akupe na nguvu, uende ukapambane. It's very wrong. Kwa hivyo naona ni aina ya vitu ambavyo vimekuwa ndani ya utamaduni wetu na sioni vinafaa sana, na mara nyingi vimefanya michezo hivi ikawa na tension kubwa ambayo haikupaswa kuwepo. Wachezaji wachache sana waweza kucheza under pressure, wachache sana, tena wenye uwezo mkubwa.
Sasa kwa timu kama Tanzania Prisons leo imeshatangazwa wamewekewa mzigo tena hadharani, na anaweka mzigo hadharani ni kampuni inapata maslahi makubwa sana ya kwenda kujitangaza kwa tukio lile, kwa sababu Tanzania nzima kwa wapenda soka wamezungumza, si ndio maana yake? Kwa hivyo kampuni inaweza ikawa inapata kikubwa zaidi kuliko kile ambacho umewekewa. Milioni 20 ni kitu gani kwa taasisi? Taasisi kama Tanzania Prisons, kwa club kama hii ni pesa ndogo sana. Kwa hivyo tunafikiria vitu vidogo mno, tunaacha mambo makubwa, na ndivyo itakavyotupeleka sehemu mbaya. Kwa hivyo sioni kama hamasa hizi zina faida kubwa, ila zinaweza zikaja zikatuletea matatizo mengi mbeleni huko, sababu kila mtu atakuwa anahisi hii ni fursa sasa. Leo Simba anakwenda kucheza na nani, kampuni itatoka huko itaweka hela, hivyo hivyo wao wanajitangaza, lakini nyie mnapotea njia kama taasisi. Sijui umenisoma? Kwa hivyo hamasa sizipendi.
Sawa, mbio za ufungaji bora, Phiri 10, Mayele 10, lakini Mayele ana mchezo mmoja mkononi. Kukosekana Mayele katika mchezo wa jana imepunguza namba za ufungaji, huenda angepata nafasi angefunga na kuwa kinara pale kwenye mzunguko huu wa kwanza.
Inawezekana kwa sababu hawa wanawania kiatu cha dhahabu Mayele na Phiri ni wachezaji ambao wakiwa uwanjani huwezi ukatamka kusema kwamba leo fulani afungi, wanaweza wakafunga wakati wowote. Sasa unapokosekana kwenye mchezo kwa sababu mbalimbali, kuna sababu ambazo hazizuiliki, ndizo ambazo zinaweza zikawa ni za Mayele. Utafanyaje sasa? Labda hauko sawa, una majeraha, una matatizo pengine ya kifamilia ambayo yanakufanya pengine usiwe sawa sawa kichwani na kuconcentrate kwenye game. Unajikosesha nafasi, lakini pia unaweza ukawa unakosa nafasi kihalali kabisa kwa sababu hukuwa na uwezo wa kuwepo kwenye mchezo. Lakini kama Phiri na Mayele watakuwa fiti, watakuwa hawana shida yoyote, nafikiri wanapaswa kuwepo uwanjani katika kila mchezo. Unapokuwa katika kila mchezo, unapopata dakika nyingi zaidi, ndipo ambapo unajitengenezea nafasi zaidi ya kuibuka kinara kwenye zile mbio za ufungaji. Ambacho tunakihofia kwenye mbio hizi siku zote huwa ni majeraha. Kama hawana majeraha, natamani kuendelea kuona uwanjani, alafu kutokea hiyo mbungi ya kutafuta kinara wa mabao wa msimu huu.
Malizia kuambia neno moja mashabiki na wapenda soka, ingawa kama itakupendeza kugusia katika engo ya waamuzi ambao tunaona Simba anashinda lakini bado analalamika mbele ya waamuzi.
Waamuzi ni tatizo. Waamuzi ni tatizo. Awali watu walikuwa wanafikiri pengine kuna baadhi ya mechi kubwa kubwa kwa sababu ndo wanazozifuatilia. Pengine hizo ndizo ambazo yanatokea matatizo, unasikia sijui pengine Simba Yanga wameonana na waamuzi. Nafikiri sasa tumeamini kwamba sio sawa, ni uwezo mdogo wa waamuzi. Sahihi kabisa ukisema uwezo hawana wa kuzisimamia sheria za mchezo wa soka, especially unapokuwa kwenye kasi, unapokuwa na pressure kubwa uwanjani, na wakati mwingine hata hahitaji pressure. Nitakupa mfano, goli ambalo amekataliwa Reliant Lusajo wa Namungo, inakuwaje offside ile? Eneo ambalo mwamuzi analiona mbele yake, mchezaji ambaye unaweza kusema ni yard 2 mpaka 3, wakati mpira unatoka mguuni hakuwa kwenye eneo la kuotea, unanyanyua kibendera. Sasa wanaweza kawa ni matatizo ya kibinadamu, wana shida zao, tutafute labda tatizo pengine hawalipwi, watu wako uwanjani lakini hawapo. Kibinadamu wewe unaelewa, unaweza uko kazini lakini akili yako haipo kazini. Tunaweza tukawalaumu kama watakuwa hawana sasa ya matatizo. Nafikiri ni uzembe wa hali ya juu unaoendelea, ni uzembe ambao utaendelea kutukosti siku hadi siku kama hakutatafutwa ufumbuzi wa shida hii. Ndicho ambacho kinaendelea kunikera mpaka sasa.
Ongea na mashabiki wa soka, lakini pia Azam leo atakuwa uwanjani dhidi ya Tanzania, dhidi ya Polisi, lakini Azam wameonekana mechi zao wamekuwa na faida kubwa sana, mechi karibuni ya 7 mfululizo wanashinda.
Si mliwafundisha wenyewe Azam, mliwaamsha. Usimwamshe alolala bwana. Azam amepigwa kelele sana. Wewe mbona umelala sana wewe? Angalia wanachokifanya Simba na Yanga. Sijui Simba na Yanga walikuwa wanafanya nini. Lakini kama ndo hichi ambacho wanakifanya Azam, basi sawa, twende hivyo hivyo. Wao wanashinda mechi zao, nyie pambaneni na mechi zenu. Mtakuja kupigiana hesabu baadaye huko. Mfululizo mzuri sana wa matokeo yanaendelea kuwa nayo. Natamani kuendelea kuwaona wakiwa hivi, wakishinda mechi baada ya mechi. Hii itaweka katika nafasi nzuri ya kuwarejesha pengine katika zile zama za kuwania angalau bingwa, na ni hadhi yao kwa klabu ya uwekezaji wa Azam. Wanapaswa kupata mataji. Yaani hawapaswi kumaliza msimu hawana chochote. Nafikiri wako katika track nzuri.
Sana niseme asante Ahmed.
Haina shida bro, asante sana.